Baba yangu John na Alpha. Karibu dada, utuambie jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Sogea hapo katikati.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria John Alpha Pijo. Niko mbele yenu na mbele ya Mungu wangu, Mungu wa baba yangu John na Alpha, kwa kutenda mambo makuu katika maisha yangu.
Yes.
Nina shuhuda moja. Nashuhudia, ilikuwa Jumanne nilikuja kwenye ushauri na simu.
Ndio.
Kuja nikaonana na mtumishi wa Mungu John, nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia utakuja Jumatano nije nikuombee uje na hivyo vitu.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya kula mkaa na udongo. Tangia niko mdogo nilikuwa nasumbuliwa na roho ya kula udongo. Nilipofika 2009 nikaanza na roho tena ya kula mkaa.
Ndio.
Hiyo hali ilinisumbua sana. Jumatano ilipokuja baba akaniombea. Tangia niombee sijapata tena kiu ya kula mkaa na udongo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yaani dada yangu alikuwa na tatizo la kula mwanzo alikuwa kila udongo, akaja akabadilisha akawa anakula mkaa, lakini kupitia ushauri wa baba yetu wa kiroho, ushauri aliokuja kusikiliza kupitia ibada ya Jumatano, akaombewa na Mungu amefanya jambo juu ya maisha yako. Simpigie Yesu makofi na vigelegele. Tuambie dada.
Namshukuru Mungu.
Hilo tatizo lilikuathiri vipi kuhusiana na vyakula vingine? Ilikuwa linakusumbua kwenye vyakula vingine au ilikuwa halikusumbui chochote?
Nilikuwa halinisumbui.
Ilikuwa halikusumbui. Na kwa hiyo hakuna madhara ambayo unaona uliyapata kwa kula udongo na mkaa, au kuna madhara gani unayoona yalijitokeza?
Madhara ilijitokeza, tumbo lilikuwa linauma.
Lilikuwa linauma, alafu unafanyeje likiuma sasa?
Ndio. Naanza kuharisha.
Aha, kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna madhara. Kila unapokula udongo tumbo linauma na unaharisha.
Ndio.
Na ina maana ukiharisha sasa unaharisha mchanga, udongo,
Mkaa na udongo.
mkaa na udongo toka utotoni. Na mume wako alikuwa anajua kama ulikuwa na tatizo hilo?
Hapana.
Ilikuwa ni siri yako.
Ndio.
Jamani, vyoo vina siri. Sasa ulikuwa unaona unauma tumbo, kwa nini ulikuwa unaendelea kula mkaa?
Nilikuwa nakuja roho ya kula mkaa.
Unashindwa kujizuia.
Ndio.
Na madhara gani labda mengine ambayo unafikiri umeyapata kwa sababu ya hiyo roho ya kipepo ya kula mkaa na udongo?
Nilikuwa nikila mkaa, nikimaliza tu kula mkaa najisikia vibaya. Hiyo hali nilikuwa naichukia sana, lakini nilikuwa nakuja.
Kwa hiyo kabla hujala unakuta una shauku, unafakamia tu ule mkaa.
Ndio.
Ukimaliza unaanza kujisikia vibaya.
Ndio.
Kinachotokea ni kwamba lile pepo linalotaka kula mkaa ndani yake likishakula lenyewe, likishiba, likirizika kwa ule ulafi, linamwachilia. Unajua mapepo yana tabia mbaya sana. Pepo linaweza likakwambia mpige mtu jiwe, alafu kishampiga mtu jiwe linakuacha unabaki na akili zako. Polisi unasota wewe, mahakamani unasota wewe, lenyewe limeondoka. Hivyo ndivyo pepo huwa anasababisha. Anakulazimisha kwenye tamaa, ukiupata ukimwi lenyewe halili ukimwi, ukimwi wa kwako wewe. Sasa na huyu ndivyo ilivyokuwa inatokea kwake. Akila tam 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 tam, baada ya muda pepo linamwacha, tumbo linauma, anajisikia vibaya. Lakini udongo wote ulikuwa unanunua au ulikuwa unatoboa ukuta?
Mara nyingine nilikuwa nanunua, mara nyingine nachukua matofali
Matofali unayachukua chini ukutani.
ukutani.
Aha, kwa hiyo ni madhara mengine haya. Pepo halina faida kabisa. Vipi kuhusu mtoto wako, hajalisi hiyo hali?
Alihisi.
Alirithi.
Ndio.
Sasa nini kinaendelea baada ya wewe kufunguliwa? Umemchunguza katika hicho kipindi ambacho wewe hauli, yeye anaendelea?
Nimechunguza
Tuambie basi. Ulipomchunguza umeona nini?
hali.
Na yeye ameacha.
Ndio.
Oh, glory to God. Hallelujah. Kwa Kwa hiyo unataka kuwaambieje watu hapo? Maana sisi tunakazana kuwaombea muwe na shepu, kumbe mashepu mengine yanaharibiwa na vitu vya ajabu. Unawaambiaje watu ambao wanakula vitu ambavyo ni abnormal? Mwingine atafuna karatasi, mwingine anaweza kuweka bigii moja asubuhi mpaka usiku ipo, akitaka kula chakula na bandua anaweka chini ya meza, anakula chakula, akimaliza anaulisha. Mwingine magodoro, yaani kuna vitu vya ajabu. Unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Naambia waje kwa Yesu. Naambia waje kwa Yesu waombewe kwa mtumishi wake John.
Aha, umesema vyema, maana ukiwaambia nendeni kwa Yesu watamtafuta hawatamuona. Kumbe anapatikana ndani ya mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Uendelee kuwa na uzima wewe na nyumba yako.
Amen.
Amen. Haya, Mungu akubariki.